Bwana apewe sifa, watu wa Mungu. Shalom shalom. Asifiwe Mwokozi Bwana Yesu. Na wasalimu kwa jina la Yesu mahali popote pale ulipo, uwe ni ndani ya Tanzania, uwe bara la Afrika kwa maana Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa, Namibia, Lesotho, Botswana, Zimbabwe, uwe Amerika ya Kaskazini, ya Kusini, uwe Europe, uwe mabara mengine yote, Asia, Antarctica, Australia na mabara mengine yote. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Mimi naitwa Paul Machel, zamani ni Davistar Mata. Nakukaribisha sana leo ikiwa ni siku nyingine imependeza pia tukutane mahali hapa kwa ajili ya tukutane kwa ajili ya Mungu. Maana ndio makutano yetu siku zote. Kwa hiyo leo pia ni siku nzuri ambayo tuna ule mwendelezo wa yale ambayo mimi nimewahi kuyapitia. Shuhuda, baadhi ya matukio na mafundisho mengi, kwa sababu mara nyingi ukiwa unapitia kitu ni kama vile ambavyo watu wengine huwa wanapita wanashuhudia hapa. Ukipitia kitu manake kitu ulichokipitia manake ni darasa pengine kwa wengine. Kwa hiyo maana sio watu wote wanaweza kupitia hivyo vitu. Wengine hawapitii au wengine wamepitia, wapo huko lakini hawaoni. Ila wapo huko lakini hawajafunuliwa kujua namna ambavyo inaendelea. Kwa hiyo nikushukuru sana. Mara ya mwisho nakumbuka pia tulikuwa tumesema tuongelee juu ya walinzi wa rohoni. Rohoni kuna walinzi kama vile ambavyo unaona wanajeshi, unavyoona askari kwenye nchi, kazi yao ni kukamata wahalifu, na unavyojua kuwaga kuna maskari ambao sio waaminifu duniani kote, wanaweza kufanya rushwa, wakafanya nini. Katika ulimwengu wa roho, shetani naye ana majeshi ambao ni walinzi. Ana majeshi kabisa, majeshi, na ana majeshi mengi. Yako majeshi ambayo ya kibinadamu ambao ni waganga na wachawi, yako majeshi ya majini, majeshi ya mizimu, majeshi ya mapepo, mashetani ya kila aina na haijalishi. Yako mengine yanatoka kuzimu, mengine yanatoka kwa wafalme, mengine yanatoka kwa wakuu wa anga, kwa wenye mamlaka, kwa wakuu wa giza, kwa majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo yote majeshi hayo ambao ni walinzi wa rohoni tunaita walinzi wa rohoni, sawa. Kwa hiyo kabla sijaendelea nikukumbushe jambo moja. Ni ujumbe ambao mimi nilipewa. Nafikiri pengine na wewe uliwahi kupewa kama ni mtumishi. Mungu anakukumbusha. Mungu akishakufanya uwe mtumishi, neno kubwa sana ambalo atakukumbusha muda wote ni uambie watu juu ya kwamba anarudi, anarudi, anakuja, anakuja, anakuja. Kwa hiyo mimi nakukumbusha pia kama alivyoniambia Mungu, natimiza wajibu wangu. Yesu anarudi, atakuja. Kwa hiyo akija, mwana wa Mungu akukute huko tayari. Tubu dhambi zako, acha kila uovu, njia zako mbaya ziache na umwelekee yeye. Kama una kitu au una vitu ambavyo unahisi vimekushinda, yeye alisema tumpelekee mizigo na atatutua hiyo mizigo. Kwa kama una mzigo wa dhambi aina yoyote, una kifungo cha dhambi cha aina yoyote, wewe nenda kwa Yesu, mpe maisha alafu ataviondoa vyote. Sawa? Kwa hiyo basi tuendelee na tuzungumze sasa juu ya habari ya walinzi wa rohoni. Na mimi nafundisha kwa namna ambavyo mimi yalinitokea. Mimi nimepigana vita vingi vya ulimwengu wa roho, sio vya damu na nyama, sana ni vya rohoni. Vya damu na nyama ni vichache sana, ndio unaweza kuona tukio limekuja mtu hivi hivi vimetokea, lakini sana rohoni. Bwana asifiwe. Sasa basi, walinzi wa rohoni ni kitu halisi. Walinzi wa rohoni tunasema ni yale mapepo, majini, mizimu, mashetani ambayo katika ulimwengu wa roho yanafanya hiyo kazi. Yaani kwa mfano ukiwa umeibiwa au umeibiwa kitu chako chochote katika ulimwengu wa roho, wakaweka kitu kwenye magereza, maana kile gereza huwa haliachwi hivi hivi. Ni kama vile magereza ya ulimwengu wa damu na nyama ya kibinadamu. Waga unajua gereza akishafungwa mfungwa huwa haliachwi hivi hivi. Kunakuwa kuna mlinzi, askari magereza wanaolilinda. Katika ulimwengu wa roho, mtu yote ambaye amekamatwa katika ulimwengu wa roho au amekamata kitu chako chochote, kwa sababu wanaweza wasikamate nafsi yako yote. Wanaweza wakakamata tu uchumi, wanaweza wakakamata ndoa, wakakamata uzao, wakakamata huduma, au wakakamata eneo la fedha, au wakakamata ufahamu, akili, uelewa, wakaukamata. Wakiweka hata kama ni kitu kimoja kwenye gereza fulani, maanake lazima wanahakikisha wanaweka mlinzi wa rohoni ambao ni mapepo Yakae hapo kwa ajili ya kukulinda. Sasa na yenyewe pia yako ya aina tofauti. Na ndio maana hata unapokuja kuomba kutoka kwenye magereza, maanake unatakiwa uvunje magereza ya rohoni ili utoke. Alafu cha pili, unatakiwa uhakikishe wale walinzi wa magereza ambao ni mapepo ambayo yamekuweka pale kwa ajili ya kulinda, kuhakikisha uko rohoni haufanikiwi. Yaani unakuwa mtumwa huko, unatakiwa uhakikishe unayangamiza au unawaangamiza hao walinzi. Kwa sasa walinzi wa rohoni ni halisi. Mimi nimekutana nayo. Siku moja vitu vingi Mungu alikuwa ananiruhusu nikutane navyo ili nijue, nione uhalisia, lakini pia niombe ili anisaidie, kwa sababu Mungu haondoi kitu hivyo, anakuambia omba alafu yeye ndo anafanya. Na vitu vingi wakati mwingine tunapitishwa ili kujengwa na mafunzo, yani kifupi ni darasa unaweza ukaandaliwa kwa ajili ya jambo fulani. Kwa sasa basi, siku moja nikawa nimelala, nikaota. Nikaota nilikuwa niko natembea, lakini nilikuwa niko na mtu. Yule mtu nilikuwa naye sikumjua ni nani, lakini tulikuwa tuko tunatembea. Katika tulikuwa tunatembea, nilikuwa mimi nina baskeli. Baskeli nimekamata baskeli tunatembea. Tulipofika tukafika sehemu, yule mtu ni kama vile akaniacha. Aliponiacha mimi nikasogea mbele. Niliposogea mbele nikakutana na watu pale wakanisimamisha. Wale watu walikuwa wa aina tofauti. Mimi ni Mwafrika lakini wale watu hawakuwa Waafrika. Nikakutana na watu pale kama vile Waarabu fulani, lakini sio watu wazima, ni watoto, yani ni vijana wa Kiarabu wako pale. Wengine kama wazungu wazungu, lakini sana ni Waarabu. Nilivyo sogea pale basi wakaanza kunisemesha pale. Yaani kama vile unaitwa nani, umetokea wapi? Unajua mara nyingi katika ulimwengu wa damu na nyama ukiwa mstaarabu, yaani ukiachana na roho, yaani hivi kawaida, mara nyingi ukikutana na watu, kwa mfano ukikutana na watu wa jamii nyingine, kwa mfano kama sisi wa Afrika, ukikutana na mtu kama ni mzungu au Mwarabu au hata Mwafrika mwenzio yoyote yule, lakini sana watu wengi huwa kama vile wamenani sana kwa watu fulani. Ukikutana nao wakikusimamisha, maanake kuna aina ni kama vile unahisi hao watu pengine ni wageni. Kama ukikutana na Waarabu au wazungu, watu labda ni wageni wanahitaji msaada, ngoja niwasikilize. Inaweza ikawa tofauti ukikutana na Mwafrika mwenzio, unaweza kumjibu tu haraka haraka kwa sababu unahisi pengine ni mwenyeji. Kwa hiyo ukikutana na watu ile, kuna namna fulani utataka pengine labda labda wataka uulize shida yao, labda hawajui sehemu, mazingira hivyo. Sasa nikakutana na wale vijana, sio watoto wadogo, yani ni kama vile vijana miaka 13, 14, 15, yani vijana fulani wapo kadhaa wengi. Sasa wakati nimefika pale wakawa wamenisimamisha, ndoto hiyo wamenisimamisha. Walivyonisimamisha wakaanza kuniuliza maswali, unatokea wapi? Sijui nini. Sasa hawakuniuliza sijui kutaka direction au kutaka kujua mazingira ni yapi. Unatokea wapi? Mara akatokea kijana mmoja pale, mwake watu wengi. Sasa mwingine anakuuliza huyu, mwingine anakuuliza. Kwa hiyo yani unakuta unaanza kujibu watu wengi. Kwa kama vile wanakuzubaisha. Hayo ni mapepo. Kama yani kuna namna fulani ya kuzubaisha yani. Kwa mara akaniuliza kila kaka, wakati huyu ananiuliza huyu mwingine ananiuliza kingine, akatokea mwingine akasema, hebu basikeli yako niendeshe kidogo, nipige round kidogo. Akachukua ile basikeli. Alipochukua ile basikeli, nikaona akapita nyuma yao. Alafu wale wakasimama mbele. Waliposimama mbele, kati ya wale watoto mmoja akanitazama, alafu nilipomtazama vizuri kwenye macho, nikaona macho yamekuwa mekundu. Mekundu kabisa, damu, ile damu yenyewe. Nikajua kule kule kwenye ndoto hao sio watu, haya ni majini. Nikatoka kwenye ile ndoto. Nikatoka kwenye ile ndoto nikastuka. Mungu akanipa taarifa hivi, ulikuwa una baskeli mwanangu, lakini baskeli wakaomba kama waichukue, wameichukua baskeli yako. Baskeli au pikipiki kwa mtu, hasa watumishi katika ulimwengu wa roho, ukiona baskeli au pikipiki mara nyingi huwa inamaanisha ndoa, yaani ndoa yako, baskeli au pikipiki. Sasa basi wale wakachukua baskeli yangu, ina maana wakachukua ndoa. Sasa ukumbuke ni majini, ina maana majini yakawa yameiba, yamechukua ndoa yangu. Mungu akanipa taarifa pale. So kutokea pale ikabidi nijue. Sasa unawaona hao watoto pale tu walikuja kwa sura ya kitoto, lakini ni majini uhalisia. Kwa hiyo akawa yamechukua ndoa yangu. Mungu akanipa taarifa, wamechukua ndoa yako. Yaani ndoa imeibiwa. Wakichukua ndoa manake ugomvi kwenye familia unaanza. Mwanamke ataleta kelele nyingi. Yaani hamtaelewana kifupi.
Kwa sababu wakichukua ndoa maana yake ni nini? Wao wanaanza kumcontrol yule mwenzio. Wanaanza kumcontrol yule mwenzio. Kama ni mwanamke, kama ni sababu mimi kwa mfano, wanaanza kucontrol kama ni mwanamke. Au kama ni mwanamke ndio umeonyesha umeibiwa pikipiki, maana yake mume wako anaanza kumcontrol. Wakimcontrol na maana tegemea majibu yao yote wanayoongea huyo mwanamke au huyo mke wako au mume wako, haongei yeye, ila inaongea yenyewe ndani yake. Kwa maana imeshika ufahamu wake. Kwa hiyo basi tegemea kupata ugomvi na ni vingi sana. Kwa walinzi hao ni walinzi wa rohoni, kwa wameiba nini? Wakaiba ndoa yangu. Sasa viko vitu kadhaa. Nieleze tukio lingine pia. Baada ya pale nilifanya maombi ya kurejesha ile ndoa. Na ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye. Siku nyingine nikawa nimeota. Mimi nimewahi kuishi Kigamboni kiuhalisia. Nimeishi Kigamboni. Nimesoma kule shule ya msingi na sekondari. Sasa siku moja nikaota ndoto. Nikaota kwa watu wenyeji wa Kigamboni kuna kambi inaitwa Navy. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna, kabla ya sasa siku hizi wameweka mageti, wameweka vitu vingi, yani ukuta kwa huwezi kupita. Lakini zamani ilikuwa kama vile kuna mwingiliano, kulikuwa kuna njia ambayo inaweza kukuruhusu kupita na kuingia kule kambini, yani wanaotoka. Yani njia zilikuwa nyingi sana miaka ya nyuma. Sasa basi nikaota ndoto ya mfano ule, nikarudishwa nyuma. Lakini nikaota nilikuwa nimetoka kwenye eneo kama lile la kambi ile ya Navy ili nikavuke pantoni niende upande wa pili. Sasa lakini kwenye ile kambi wakati ninatoka, yani ile nimevuka, nimetembea, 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 wakati ninamaliza, kabla ya kumaliza vizuri, akatokea mwanajeshi mmoja ana mwili mpana, bonge moja la jitu, mwanajeshi lakini roho ni ndoto hiyo. Yule mwanajeshi akaanza kuniuliza, unatoka wapi? Kwa ukali kwenye ndoto hiyo. Unatoka wapi? Nikaanza kujitetea pale, oh, mimi natoka, napiga magoti. Kwenye ndoto nikabidi nipige magoti. Anatisha, ni mwanajeshi afu anaongea kwa ukali. Unajua katika ulimwengu wa mwili ukutana na mwanajeshi sometimes inaweza ikatokea kuna ile hofu hofu fulani kwa baadhi ya watu na baadhi ya mazingira. Lakini kwa sasa najua inaweza isiwepo kwa sababu unajua mambo ya sheria na watu wanajua haki zao. Kwa sasa basi kwenye ndoto, lakini niliogopa sana. Yule mtu akani, hakuna kutoka. Unataka kwenda wapi? Nani alikwambia kuna njia huku? Aya, rudi ulikotoka. Rudi kwenye huo msitu ulipotoka huko. Akaniambia kwa nguvu pale yule mwanajeshi. Aisee, nikarudi bana. Nikarudi kule. Sasa ukumbuke huyu ni mwanajeshi. Nimekwambia kitu kimoja. Shetani ana majeshi, ana walinzi wa rohoni. Walinzi wa rohoni ndio hao wanajeshi. Wanaweza wakaja kwa kutokea kwa sura, kwenye ndoto wanaweza kutokea kwa sura ya polisi, mavazi ya kipolisi, mavazi ya mgambo, mavazi ya trafiki, mavazi ya kijeshi. Nikawaona. Sasa huyu akatokea kama mwanajeshi. Ukumbuke ni mlinzi wa rohoni, jeshi hilo la shetani. Kwa nini limekuja hapo kukuzuia? Kwa sababu mimi nilikuwa nivuke pale. Ina maana mimi nilikuwa nivuke nikavuke pantoni. Katika ulimwengu wa roho maana yake ilikuwa nivuke kwenye hatua moja nenda kwenye hatua nyingine. Ni kama vile unatoka pantoni Kigamboni unakwenda mjini. Mjini maana yake kuna mahitaji yote. Ndoto ile tafsiri yake ni kwamba kwenda mjini maana yake ni kama vile unatoka kijijini unakwenda mjini, maana yake unakwenda kwenye mafanikio. Yanaweza kuwa ya kiroho au hata ya kihuduma na maisha kwa ujumla. Lakini yule mwanajeshi akanizuia, mlinzi yule wa rohoni, akaniambia rudi porini huko msituni, na wanyama wakali wakakuue, wakurarue huko. Ikabidi nirudi bwana. Kwa hiyo nikarudi bwana. Nilipotoka kwenye ile ndoto nikawa nimepewa taarifa, walinzi wa rohoni bado wako na wewe. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kuwashambulia na yani unatakiwa uendelee kuwashambulia. Siku nyingine nikaota tena hivyo hivyo. Ukiota habari ya madaraja, kivuko, hauvuki ile sehemu, maana Mungu anakuwa anakuonesha. Au unakwenda mjini haufiki, maana Mungu anakuonesha bado kuna shida, kuna walinzi wa rohoni, yani yako mapepo, shetani bado anafanya vita nawe, kuna maeneo anakuzuia. Sasa basi, kwa sababu na muda ninaangalia muda hapa. Sasa basi, siku nyingine nikaota tena navuka pantoni, lakini siku hiyo nilikuwa niko na mtu. Yule mtu tulikuwa tumepanda bajaji, tunavuka pantoni. Kuna pantoni hizi kivuko feri, watu wengine wanaita feri, kivuko cha maji. Tukaingia kwenye kile kivuko ambavyo watu wengine pia wanaingia, yani kuna wakati mmeruhusiwa sasa mnaingia ili iweze kuondoka ile. Kwa hiyo mimi nikaingia na yule mtu. Nilipoingia na yule mtu, mimi nilikuwa kama vile nimepanda vile kwa nyuma. Sasa wakati tunaingia, unajua vivuko vingi Vina sheria na utaratibu kwamba mtu hautaki kukaa ndani ya nini? Ndani ya usafiri, hata kama ni gari uliko kwenye kivuko, yaani utoke ndani ya gari, usikae ndani ya gari, ukae nje ya kivuko. Yani nafikiri kwa sababu ya usalama, kwamba ikitokea lolote usije ukawa huko ndani ya gari, yani ukiwa kwenye pantoni ile au kwenye ile feri, kwa hiyo ushuke. Kwa mimi nikawa nimeshuka, hasa nikawa natembea ndo na pantoni naingia. Basi pale kukatokea askari bana wengi sana. Wale askari wakaanza kama vile vurugu, kukamata kamata watu ovyo ovyo. Wakaanza mara kukamata kamata yule mwenzangu na yule mwenzangu sikumjua ni nani. Lakini yule mwenzangu nikaona alikuwa na ile bajaji, akapinya pinya, akapita mbele kule, akasogea kule mbele, akavuka. Mimi nataka kukimbia, askari wakanikamata bwana. Walivyonikamata wale askari, nyuma yake wakaniambia, wakanikamata kwa nguvu. Twende, unataka kwenda wapi? Wewe ni mhalifu nini nini nini, yani wewe ni mhalifu sijui nini. Askari wale wakanikamata, walikuwa na gari lao la polisi limepaki mule mule kwenye pantoni. Tumefika kwenye ile gari nikakuta kuna watu wengine wenyewe wamewekwa mule, na mimi nikachukuliwa nikawekwa kwenye hilo gari. Kaa hapo, hakuna kutoka, mhalifu tumekukamata. Nikawekwa kwenye lile gari. Kuna lugha ambazo zinaweza kuwa zinaendelea katika zile ndoto au ambazo umewahi kuota au utaota za namna hiyo. Lugha zile Mungu anaweza kukufunulia katika namna ya ukaona kama kuna mazungumzo fulani yanaendelea kufanyika. Na wewe utaona watu wa kawaida, lakini sio watu, ni mapepo. Yaani Mungu amekupa taarifa, walinzi wa roho wamekukamata, bado wanakuzuia. Kwa hiyo nikaweka kwenye lile gari pale. So nilipoweka kwenye ile gari nikaambiwa hakuna kutoka, tumekuzuia, hakuna kuvuka. Ukumbuke kilikuwa ni kivuko kile cha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ikashindikana tena kufanyaje? Ikashindikana tena kufanyaje kwenda kuvuka. Kwa sababu naandika hapa naorodhesha matukio yote. Tukio lingine ni hili hapa. Tukio lingine kwa sababu yako mengi, mengine inabidi nikitaka kuongea niwe naandika tu heading afu ndo nalikumbuka tukio zima. Siku nyingine nikaota niko kwenye mazingira ya niko na pikipiki. Lakini pia pikipiki nimekuambia inamaanisha habari ya ndoa. Lakini nikaona ni kama vile ikakutana mazingira ya trafiki. Trafiki yule, unajua mara nyingi katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa waendesha pikipiki mara kadhaa najua inaweza isha kutokea hivi kawaida. Kama kuna askari anataka kuzuia, anataka kukamata afu akawahi kutoa ufunguo wa pikipiki. Maana yake ufunguo ukitolewa pikipiki huwezi kuendesha pikipiki. Kwa katika ulimwengu wa roho nikaota mazingira ya namna kama ile. Na inawezekana pia ushakuota mazingira ya namna hiyo. Yaani umezuiwa au pikipiki yako nani au gari, ufunguo, yaani vitu vya namna hiyo kuhakikisha kile chombo chako hakisafiri. Maana mimi nimezungumza pikipiki kwa habari ya ndoa. Lakini mwingine anaweza kaota gari, usukani umeng'olewa ule usukani au ufunguo. Yaani hivyo maana yake unajua kuna uharibifu kwenye eneo lako hilo fulani, na walinzi wale wa rohoni wamefanya huo uharibifu. Bwana asifiwe. Sasa liko jambo lingine. Walinzi wa rohoni, yani ulimwengu wa roho una vitu vingi sana. Una viumbe vingi na una mambo mengi sana. Mungu kama amekupa macho ya kuona, utakuwa unaona. Na kuna wakati yanaweza kukuchanganya. Alafu shetani huko wakati ambao pia anatumiaga, kuna kitu kinaitwa uchawi wa maumbo. Uchawi wa maumbo, yani wakati mwingine shetani akiwa anakuletea majeshi yake, shetani haijalishi wawe ni wachawi, wawe ni waganga, system yao yote, yawe ni majini, yawe ni mapepo. Wakati mwingine huwa yanajihisi kama yana, au yanajaribu kutumia akili nyingi. Yakija kwako yanajaribu kutumia maumbo fulani, lakini yamekuja kwako. Kuna wakati yanaweza yakaja kama simba, lakini simba anakuja kukushambulia. Anaweza kaja kama nyoka, anaweza kaja kama chui, anaweza kaja kama chura, anaweza kaja kama mende. Anaweza kaja kwenye mazingira tofauti tofauti. Na hii iko mara mbili, iko rohoni, iko na mwilini. Unaweza ukaota ukawa unaona mende anaingia ndani kwako, au mdudu fulani anaingia ndani kwako, au mnyama fulani anaingia ndani kwako. Lakini akiingia unaweza ukashangaa ukaanza kuona unaanza kupambana naye, au alivyoingia akaanza akala kitu fulani, au akakung'ata, au akafanya jambo fulani pale ndani. Yule ambaye unamuona ni mdudu fulani au ni mnyama fulani, yule sio mnyama halisi, sio mdudu halisi. Yaani Mungu amekufunulia, Amekuonesha kwamba wamekuja lakini kwa njia ya maumbo. Yaani shetani kuna wakati mara nyingi anaweza akakuona una macho ya rohoni wenyewe, na wenyewe mapepo yanakuwa yanajua. Ukiwa na macho ya rohoni yanakuwa yanajua. Yanaona huyu mtu anatuona sana. Sasa tufanyeje? Kwamba kila tukienda anatuona. Kila tukienda Mungu wake anatuonesha, anamuonesha. Kuna wakati unaweza kuanza kutumia maumbo. Anaweza akaja mende ndani kwako, lakini unamuona kwenye maono na ndoto. Yako maono, yako mafunuo. Ziko ndoto. Unamuona yule mende kaingia ndani. Au unamuona tandu, tandu zinamjua. Au unaweza kama una nge. Wao yani wanaweza kaamua kutumia mdudu yoyote yule. Lakini unaweza kaingia ndani. Akiingia ndani kwako, utaona yule mdudu anafanya kitu fulani. Au ukiona hajafanya kitu, lakini umeona ameingia ndani. Mimi nazungumza kwanza upande wa mazingira ya rohoni, sio mwilini kwanza mazingira. Mimi nazungumza kwanza kuwaona rohoni, mwilini nitakuja kuzungumza. Ukiwaona rohoni wameingia kwenye ndoto, kwenye maono, Mungu amekufunulia, umeona mdudu kaingia ndani. Au sijui buibui anataka kuning'ata, au ukang'ata, ukaingia ndani kakaa kwenye kiti chako fulani. Au kwenye au ofisini kwako, au sijui wapi, ujue Mungu anakuonesha. Ufalme wa giza wamekuja kwako, wameingia kwako, ila wametumia uchawi wa maumbo, wametumia utambulisho ambao ni ngumu wewe kumjua huyo ni nani. Kama ni jini usilijue, kama ni mzimu usiujue, kama ni mchawi usimjue, kama ni mganga usimjue. Unajua maombi rahisi ni yale ya kupiga kitu unachokijua hiki ni nini. Unaweza ukasema napiga huyu mchawi, lakini kumbe likawa ni jini. Unaweza ukasema napiga hili jini, kumbe akawa ni mganga fulani, amekuja kwa njia ya. Kwa hiyo wanakuja kwa njia ya maumbile tofauti tofauti ili kukupoteza maboya usiweze kuwafahamu, kwa sababu wao waga hawatakagi wajulikane. Na ukumbuke jambo moja, shetani huwa hataki umuone. Yaani anapofanya matukio yake huwa hataki aonekane. Kwa hiyo siku zote na mara zote unapoona umeletewa hivyo vitu, ujue Mungu ndo amekuonesha. Lakini shetani anayekuja kukuletea uharibifu, kukuletea fujo, kukuletea uharibifu kwenye maisha yako, hataki umuone. Hasa ukimuona utamgundua. Kwa mapigo yake mengi huwa hataki aonekane. Lakini Mungu kwa sababu ni wa rehema, anatupenda, huwa anatufunulia, anatuonesha kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo mara zote wakati unawaona, maana yake Mungu anakupa taarifa wameingia kwako. Na wakiingia maana yake hawakai bure. Hawajaja kupiga stori na wewe, wala hawajaja kufanya nini kwako, hapo umekuja kuleta uharibifu. Kwa hiyo uwe makini. Ukiona kuna namna, ukiona kama ni umefunuliwa, unajua kuna kufunuliwa afu na kuota. Kufunuliwa ni ile hali hujalala. Unashangaa mbona namuona kama mende anakuja. Mbona naona kama nyoka anakuja, lakini una akili zako timamu. Mbona kama anakuja, mbona kama anakuja. Unapoona vile ukiwa hujalala, pale pale anza kushambulia, anza kushambulia pale pale, anza kushambulia pale pale. Piga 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 na nacho, hata kama haja kufunulia ni nini, wamekuja kwa njia ile, wewe kamata upanga wa damu ya Yesu, anza kukatakata. Kama ni mende unamuona, kata kwa jina la Yesu, kata kwa upanga wa moto wa damu ya Kristo, na choma kwa moto, sijui nakamata mikuki ya rohoni, mishale, choma kwa jina la Yesu na kwa damu ya Kristo, ninakukata vipande vipande na kupiga na kupasua kwa mabomu ya damu ya Yesu, piga na kukuangamiza pale ukiwa umefunuliwa mafunuo. Yani ufunuo, si unajua ufunuo maana yake hujalala, uko macho. Yaani hapo hapo kuanza kushambulia hivyo hivyo. Usisubiri. Usisubiri maana yake ukiona kitu kimekuja, eti umekaa tu hivi hivi. Ukiona kimekuja, maana kimesogea. Kwa sababu wana tabia moja, wakija kwako, wakiona wamekufuata. Yaani wamekuja, alafu wametulia. Unaona lakini umetulia. Wakifika kwako, wakipotolea hapo kwako, maana yake umefanikiwa kuingia. Au ukiona wamekung'ata, ujue umefanikiwa kufanya tukio. Lakini mara nyingi wanapokusogelea huwa wanapotea. Kwa maana wamefanikiwa kuingia kukusogelea, na maana tayari uharibifu wameshaupanga. Kwa hiyo ila ukiota ndoto, maana ndoto ni ile umelala, baadaye Mungu ndo unaota alafu unakuja kushtuka kwenye usingizi. Hapo Mungu ndo anakupa taarifa, nimeona kitu fulani. Kwa hiyo unabidi ufanye maombi ya kushambulia kile kilichoingia, lakini ukiwa tayari umeshatoka kwenye hiyo ndoto. Angalia muda hapa. Sasa basi, wakati sasa iko hivi.
Pia wajamaa wana tabia moja, wana tabia ya kuingia kwenye nyumba yako au kwenye vitu vyako. Mimi nishaona sana. Alafu haya mambo nayokueleza, mambo ni ya rohoni sana. Mtu wa mwilini hawezi kuelewa. Unaweza kumueleza mtu ambaye hayuko rohoni, yaani mtu ambaye hana Roho Mtakatifu na hanayo macho ya rohoni, ukimweleza hivi anaweza kuona huyu jamaa kama vile anaongea uongo. Lakini wanayokutana nayo, na mimi najua wewe hapa mko wengi, najua kuna wengine mshakutana nayo. Kwa hiyo mna uhakika na hichi ninachokiongea. Kuna wakati wanaweza wakaya, ukitoka rohoni kule wanaweza kaja mwilini. Kuna unaweza umekaa kwenye nyumba yako, unaweza ukaanza kuona mara ameingia mende, mara kuna tandu, mara kuna mjusi mjusi fulani, hata mijusi wanatumia, nimekumbuka. Lakini sio mara zote utakapoona wadudu kweli wametumika katika ulimwengu wa giza. Wakati mwingine wanakuwa ni wadudu wa kawaida. Lakini wakati mwingine yaani ufalme wa giza wakati fulani hivi, mimi waga na tabia moja na nikufundishe, nishaeleza mara kadhaa. Penda kufunga unapokaa ofisini kwako, nyumbani kwako. Penda mara nyingi sana kufunga yale malango ambayo ufalme wa giza huwa unapenda kutumia ili kuingia. Ufalme wa giza huwa unaingia kupitia milango hii ya kawaida hii. Wanaingia hii milango ya kawaida hii. Madirishani wanaingia, pembe za nyumba wanaingia. Sijui kwa kuna katobo fulani wanaipita. Kwa sababu wale jamaa si unajua ni wa kuzimu, wanapita. Yaani ziko njia zao nyingi ambazo wanaingia. Kwa hiyo unapokaa mahali popote penda kufunga hayo malango. Sasa wakisha kujua na wewe ni mjanja, au wakisha kujua huyu mtu ni mjanja na macho ya rohoni, kwa sababu nao waga wanajua. Yao ni majini yanajua, hiyo ni mizimu, au ni wachawi waganga wanajua. Falme zote za giza wanakujua yani vizuri. Kwa hata wanapopambana na wewe wanapambana na wewe kwa akili. Wanapokuja kwako wanakuja kwako kwa akili. Hawaji bure bure hivi kizembe kizembe. Sasa kuna wakati mwingine ukikuona mjanja mjanja hivyo, wanaweza kaanza kukuletea wadudu nyumbani kwako. Unaweza kushangaa mara mende kaingia, mara nzi, mara mjusi nini. Mwanzoni mimi nilikuwa nanitokea, afu nilikuwa nahisi pengine ni kawaida, lakini baadaye Mungu huyo sio, ni muue katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo kuna kushangaa nikakutana na mdudu fulani, lakini Mungu akanifunulia huyu sio, huyu muue na ua. Awe ni mdudu, awe kipepeo, awe nani yoyote, napiga na ua. Mungu, kwa sababu wakati mwingine na wenyewe waga ni wa, yaani ufalme wa giza, sijui nitumie lugha gani, ni wajanja sana ila hawampiti Yesu. Ila ni wajanja sana ila hawampiti Yesu. Lakini ni wajanja kwa watu ambao sio wajanja na wenyewe. Wajanja wa Yesu, wajanja wa rohoni ambao wako pamoja na Roho Mtakatifu, wako pamoja na Yesu, na wenyewe automatic wanakuwa wajanja. Kwa hiyo shetani hata aje na mbinu zake 10,000, watakukuta na wewe unafahamu mbinu 20,000. Kwa hiyo hawatakushinda. Bwana asifiwe. Sasa basi, wakati mimi nilikuwa naona hayo mambo hata nyumbani kwangu nilikuwa naona, au nikiwa naomba mahali popote pale, kama wanakuja unashangaa wamefika. Alafu wakifika wana tabia moja. Wakifika unajua hawakai hivi hivi. Yaani nimesema hawaji kupiga story na wewe au kushangaa nyumba yako iko vipi au unapokaa maisha yako yako vipi. Wake kitendo cha kuingia yule, maana yake ameingia pale na ufalme wa giza. Ataanza kuleta uvuvio wa kipepo wa kishetani pale. Utaanza kukosa nguvu za kuomba, kama kusoma neno utaanza kusinzia. Kama ni nini, yani kuna vitu fulani ataanza kuleta mafarakano kwenye familia, kwenye ndoa, watoto nini, mtaanza kuwa ugomvi unatokea. Sababu shetani mara nyingi hapendagi amani. Na mara nyingi sana shetani huwa anataka kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mara nyingi sana njia ambayo anatumia ni kuleta mafarakano. So wanaingiaga sana ili msielewane au kuleta kukwamisha jambo fulani. Akifika pale ndani, kama siku hiyo Mungu alikuwa amepanga upokee kitu fulani, hupokei. Kwa sababu jamaa wakifika pale wanaweka nani zao hizo, uvuvio wao kuzuia na kuleta uharibifu pale. Kwa wakati fulani Mungu alikuwa ananifunulia. Kwa hiyo nilikuwa namuona huyu mdudu lakini sio kwa kawaida, nampiga, ninamuua. Kwa hata kwako yawezekana umekaa na wadudu wa aina mbalimbali. Wewe unaona ni wa kawaida lakini sio wa kawaida wakati mwingine. Wakati mwingine ni mapepo yamekuja. Alafu ni majanja, linaweza likaja likaingia sasa hivi asubuhi au mchana au jioni jioni tu limeingia. Alafu likija linakaa tu ndani pale limetulia. Limejificha tu sehemu limekaa linasubiri. Wakati mwingine huwa wanafanya jambo moja. Wadudu hao wakati mwingine, yani hao mapepo waga yanatumaga mende wao, nzi wao, hata na wakati mwingine wanatumiaga mpaka upepo. Shetani anatumia mpaka upepo na hewa. Unaweza ukavuta hewa alafu hewa ikawa na uvuvio wao. Yaani wanapoingia ndani unaweza kuona kama kuna upepo umeingia, kumbe ni yenyewe. Yaani wana mbinu nyingi. Mwana wa Mungu, uwe vizuri na Roho Mtakatifu atakusaidia. Uwe vizuri na Yesu.
Kwa wakishatuma yule mdudu akiingia ndani, maanake wao kule walipokaa wana relax, wanajua ehe, tumetuma remote yetu. Tumetuma ile kama wanatumia lugha rahisi, nitumie lugha gani? Lakini si nitumie chambo, si nitumie lugha gani? Lakini ninachotaka kumaanisha ni kwamba yule mdudu anapoingia, unapomruhusu ameingia kwako, ile inakuwa ni connection ya kwao na wao. Ikifika saa 7, saa 8, saa 9 usiku mmelala, wao ndo wanakuja sasa. Yule mdudu ndo anakuwa amefungulia lango. Kwa wao wakija wanaona yule mdudu. Wanaona yule mdudu. Kwa wakija maana yake wanaona yule mdudu au wanaona kile kitu ambacho umekiweka pale. Maana anaweza asiwe mdudu, anaweza kutumia kitu chochote kile ambacho umekiweka pale. Wanaweza wakaingia. Sasa sababu kile kitu kipo, wanakusubiri ukiwa umelala. Ukisinzia, sababu shetani ni mviziaji, anasubiri ukiwa umelala, umesinzia, anaingia naye sasa. Anaanza kuleta uharibifu. Kwa hiyo utashangaa unaanza kuvamiwa, visa fulani vinaanza kutokea hapo, vurugu nyingi zinaanza kutokea. Iko hivi pia jambo lingine, wakati mwingine unaweza kutumia wadudu na vipepeo katika ulimwengu wa damu na nyama. Mimi katika kitu ambacho nimepigana nacho sana, yani wale jamaa wakikushindwa rohoni wanakuja na mwilini. Wakati mwingi, na hili jambo linaweza limewatokea baadhi ya watu, lakini kwa njia tofauti. Mimi nilikuwa ninatokewa na vipepeo wengi, alafu na wadudu. Yaani mimi nikitembea sehemu hivi, pap, nikitoka na yaani hii ni roho, mwilini, sio rohoni, mwilini. Nashangaa mara ya kwanza naanza kuona nilikuwa sielewi. Lakini unaona kipepeo akapita, anaweza akapita mbele yangu. Akapita mwingine, watatu, wanne, watano, sita, sio kawaida. Mwanzoni nilikuwa sijui, lakini baadaye nilivyokuwa akitokea vile, Mungu akawa ananiambia omba maombi ya kukata kamba za mauti. Kamba za mauti katika ulimwengu wa roho, shetani ana tabia ya kufunga kamba za mauti. Kukufungia kamba za mauti. Kukufungia kamba za mauti ni ile kukuletea mauti, iwe ya roho iwe ya mwili. Shetani kabla hajaua nguvu zako ndani yako, huwa ana kitu kinaitwa kamba za mauti. Huwa anakufungia zile kamba za mauti. Akifunga zile kamba za mauti, anapokufungia. Sasa anapokufungia manake taratibu utaanza kuona nguvu za kuomba zinaisha. Utaanza kuwa mtu na hasira, umeanza mara umwamini Mungu. Mungu, mbona nimeomba sana jambo fulani unijibu? Mbona hivi na hivi? Yaani anakuletea vitu fulani, kamba za mauti. Maana yake nini? Upate mauti, mauti ya roho au mauti ya mwili. Sasa yako mengi sana. Ili eneo nitakuja siku moja pia kulieleza vizuri namna ambavyo kwangu mimi ilivyokuwa inatokea. Kwa sababu ilikuwa imeenda muda mrefu sana. Hata nikiwa nimepanda pikipiki, unaweza kushangaa akapita pale mbele. Ukiona amepita kipepeo au wadudu, unaweza kushangaa nimeenda hivi, wadudu wengi wananifuata mwilini, sio rohoni. Wengi wanapita. Wengine wanapita mbele, mara mwingine anapita katikati hapa kushoto, mara kulia, kumbe anafunga nini kama zile za mauti. Yaani ni ulimwengu wa damu na nyama, vipepeo wengi sana. Sasa wakipita, hao sio vipepeo, ila ni mapepo, ni majini ambayo yanakuja kwa njia ya nini? Kwa njia ya wadudu. Ni live hiyo issue imeenda muda mrefu sana. Kwa wakati fulani Mungu akanifunulia wazi, unatakiwa ukiona hivyo ujue unatakiwa kufanya maombi aina fulani. Kwa hiyo akawa anapita sana. Mara nyingi nikiwa hata nimepanda basi, ndugu yangu, hata nimepanda basi unaona kipepeo kapita pale, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Unaenda kidogo mbele kapita mwingine. Unaenda kapita mwingine. Wala wadudu wengi. Wakati mwingine unaweza kutumia mpaka ndege. Unaona mwewe akaanza kapita hapa karibu yako au akapita juu. Lakini akipita juu anapita usawa na wewe. Au wakati mwingine unaenda mbele wanakuvizia wao, wanapita kabla wewe hujapita. Unaona? Lakini kila wakipita Mungu lazima akuoneshe. Ni kwa nini? Linakuwa ni jaribu. Mungu ameruhusu jaribu lije kwako. Yaani ni hivi, na likiruhusu lije kwako, Mungu anamaanisha hao ni maadui ambao wanapambana na wewe, unatakiwa uwaombe ili yeye awaondoe. Kwa sababu Mungu anasema uombe alafu yeye awaondoe. Na jaribu lolote linalokuja kwako, maana liko ndani ya uwezo wako. So unajua Mungu ameshasema kila jaribu, yaani hawezi kuruhusu jaribu ambalo liko nje ya uwezo wako. Kwa majaribu yote yanayokuja kwako, maana yako ndani ya uwezo wako. Kwa mwana wa Mungu, dunia ina visa vingi, ina majaribu mengi, ina machozi mengi, ina huzuni nyingi. Duniani hamna furaha. Furaha ya kweli iko mbinguni, amani ya kweli iko mbinguni. Huko ndiko kuna furaha ya kudumu na amani ya kudumu. Lakini duniani tuna amani na furaha ya muda mfupi. Muda mwingi ni vita. Mtu wa Mungu, shetani upo kazini, utapata amani na furaha lakini kidogo, mara kidogo umeenda hivi, vitu fulani vinakuja hivi. Yaani vita. Sasa watumishi ndio wana vita sana kuliko watu wa kawaida.
Na wana vita kwa sababu wanaharibu ufalme wa giza. Kama niliyokuambia mimi niliyokutana nayo. Au kama sasa hivi, maana siku hizi huwa naombea watu wengi. Kila una mtu unayemuombea, majamaa lazima waje wafanye vita na wewe. Kwa hiyo yako mambo mengi sana mwana wa Mungu. Nitakuja kueleza kwa urefu sana na matukio yote jinsi ambavyo yalikuwa yanatokea mpaka nilivyokuwa Mungu ananionyesha unakupangia ufe, nikaanza kuona kaburi langu, nikaanza kuona jeneza kwangu, naona mwili wangu uko pale. Yaani yako mambo mengi ambayo yalikuwa yanatokea. Kwa hiyo nitakuja kueleza kipengele cha namna sasa nimekuambia iko ili na wewe ujue wazi. Ukiona kuna kitu fulani kinatokea kwako mara nyingi, sijui ndege, sijui kitu, mara ndege anatoa kwenye kichwa, mara sijui anakuja kukasa na kwako eneo fulani kila siku, na lazima uone, ujue hao huyo sio ndege au sio mdudu au ni ufalme wa giza, wazee wa kazi wako hapo na wanatukio na wana vita na wewe. Kwa hiyo uwe makini mwana wa Mungu na uchukue hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ilikuwa ni kwa leo, lakini kuna jambo lingine nipende kushare na wewe. Unajua mara nyingi sana Mungu anatutoaga mbali. Mimi wakati naanza hivi vipindi, mimi nilianzaga kwanza nilikuwaga siko vizuri yani. Nafikiri hata ukinitazama vizuri nilikuwaga ile, yani niko kawaida, sikuwa najua hizi rohoni vitu mambo mengi. Alafu katika eneo ambalo mimi nilikuwaga silijui sana. Nilikuwaga siko nalo tayari. Mimi katika vitu ambavyo nilikuwaga navichukia sana kwenye maisha yangu, nilikuwa sivitakagi hata kuvisikia, ni habari ya kuwa mtumishi. Habari ya kuwa mtumishi. Kwa nini? Kwa sababu najuaga watumishi wengi wana vita. Watumishi wengi, mimi nimetembea nimeona watumishi wengi wana maisha magumu sana kwa sababu ya aina ya vita wanavyokuwa nayo, na ni kwa sababu falme wanazopigana nazo wanaharibu kazi nyingi za shetani. Kwa shetani anaingiaga sana kwenye eneo lao la uchumi, eneo la fedha, hata magonjwa na uzao na watoto wao. Watoto wengi unakuta baadhi ya watoto wa watumishi wameharibiwa, wengine walevi, wengine wako makanisani kwa sababu ya vita. So baada ya muda fulani, kipindi fulani kupita, mimi nikaanza Mungu akaanza kusema na mimi. Kwa sababu mpaka nimekufunulia hivi, maana yake ujue yani Mungu alishafanya jambo muda mrefu. Kwa hiyo wakati fulani Mungu akaanza kuniambia, nimekuita kwenye eneo fulani, kwenye eneo fulani, kwenye eneo fulani, kwenye eneo fulani. Viko vitu vingi, viko vitu vingi sana. Lakini baada ya kuwa nimeponaga kwenye majaribu mengi na kufunguliwa ni kwenye hivyo vitu vingi. Sasa basi, siku moja nikawa nimeota. Sasa basi, siku moja nikawa nimeota, nimepewa maelekezo. Nilivolala nikaona nikaletewa picha. Nikaletewa picha ya shati jeusi. Alafu ikawa ina kola, ile kola nyeupe ya kichungaji. Shati jeusi na kola nyeupe ya kichungaji. Kuuliza nini? Nikaambiwa nimekupa uchungaji. Yaani nimekuita pia kwenye eneo la uchungaji. Huduma ya uchungaji nimeiweka ndani yako. Mimi Mungu alikuwaga ananifunulia vitu taratibu taratibu. Leo naweza nikapewa hiki, kapita muda fulani nikapokea kingine, kapita muda fulani nikapokea kingine. Viko vitu vingi, unasikia kuna watu ambao wanapewaga vitu vingi. Lakini unajua Mungu alituumba anatujuaga. Kwa mimi ni miongoni mwa watu hao na vitu kadhaa kadhaa vingi vingi. Unajua mwingine anaweza kupewa kimoja, kiwili, vitatu, lakini Mungu amenipa vingi. Sasa fikiria kwa mfano macho hayo ya rohoni. Mimi mpaka naambiwaga niombe nchi. Kuna kiongozi fulani naambiwa muombe au fanya kitu fulani. Macho ya kuona vitu vingi, ya kuona mimi mpaka kuna hatari ambazo Mungu huwaga ananiambia. Hata kuna hatari ambazo Mungu ananiambia zinatokea siku sio nyingi, aliniambia Mungu. Kwa mwingine anaweza akawa hayo macho. Mimi kwa mfano Mungu aliniambiaga siku moja nimelala nilikuwa nimesahau kuomba maombi fulani, akaniambia. Nikasikia sauti inaniambia, sasa wewe nabii gani? Wewe nabii gani unalala ufungi mlango? Nabii gani unalala ufungi mlango? Roho Mtakatifu akaniambia. Nilikuwa nimelala siku hiyo nimesahau kuomba maombi ya kufunga malango nyumbani ya uharibifu usiingie. Kwa hiyo nikasikia neno unabii, akaniita nabii. Sasa lakini mimi sio tofauti na wale. Unajua mtu mwingine hawajaitwa kwenye yani mtu mwingine anaweza akasikia kwa mfano kama hivyo, mwingine ndo anaanza kusema mimi ni nabii, mimi ni nabii, mimi ni nabii, anaanza kujipa. Mimi hapana, mimi kawaida nimepewa tu macho ya rohoni hivyo kawaida, lakini mimi siwezi kusema eti nijiite nabii sijui nini, hamna, hapana hiyo. Kwa siku hiyo sasa nikapewa habari ya Uchungaji, kwamba nimekuita kwenye eneo la uchungaji pia, na yako majukumu mengi ambayo Mungu alinipa hapo. So baada ya pale nikawa nimepokea lile, lakini siku kadhaa zikaenda mbele na nikazidi kusikia sana mpaka sasa hivi. Nikawa naona naletewa picha. Naona nahubiri mtaani. Kuna zile speaker za mtaani zile, alafu kuna mic, kuna ile stand ya speaker, nahubiri mtaani. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tofauti, siku tofauti tofauti natoa ujumbe. Maana Mungu amenipa, ameniambia nihubiri mtaani. Mungu hata anapotaka kukupa huduma yoyote au hata kama amekupa huduma kubwa ya dunia nzima, uanzii kule kule duniani, unaanzia chini. Mungu anapendaga vitu vyake anavitoa chini kuvipeleka juu. Kwa hiyo nimepewa sasa hiyo na nimeambiwa nianze kufanya hiyo kuhubiri mtaani. So nataka nihubiri mtaani, mtu wa Mungu, mahali popote pale ulipo, kama una vyombo kwa ajili ya kuhubiria zile speaker, mwana wa Mungu unaweza ukanipatia, ukatoa sadaka hiyo na haunipi mimi, unampa Mungu. Maana yeye ameniambia mimi nihubiri mtaani. Na kuhubiri mtaani maana yake iko hivi. Ulimwengu haumjui Yesu kama vile mimi na wewe tunavyomjua. Hata kama una watu wako mitaani, unaona kuna makanisa mengi, lakini wako watu ambao hawamjui Yesu. Kwa nini? Hawana taarifa sahihi juu ya Yesu. Na ndio maana hawajampa maisha. Hawajamuona kama ulivyomuona wewe. Kwa hiyo wapo wanatakiwa wafuatwe huko huko mtaani, vijijini, wapi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nimeleta kwako ili kama utakuwa una vyombo, una mic, una speaker, uweze kunipatia niweze kuhubiri hiyo kazi, kufanya hiyo kazi ya Mungu. Sababu ukipewa maelekezo ya Mungu, hata wewe nakwambia, siku Mungu akikwambia jambo lolote, usichukue muda kulifanya. Fanya, usichelewe. Yaani unavyochelewa ndivyo ambavyo unajichelewesha. Naye pia anapendaga, anachukiaga wachelewaji au wale ambao wanadharau sauti ya Roho Mtakatifu. Maelekezo yake ukiyadharau, Mungu hapendi sana. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi ya haraka haraka sana. Kwa hiyo kuna hilo, kwa kunahitaji speaker, alafu kuna pale kuna speaker, alafu kuna stand yake inakuwa iko juu, alafu kuna mic, kuna zile mic za kuvaa. Mimi I wish nipate ile mic ya kuvaa. Mic mbili ya kuvaa, alafu na ile ya kushika. Inapotokea emergency yoyote, kwa sababu faida ya kuvaa ile, maana yake ukivaa ile unakuwa hata kama umeshika Biblia unaisoma vizuri kwa mikono miwili. Ukishika hivi maana yake mkono mmoja ndio itabidi unatoa mic unafanya hivi kumeshika. Kwa hiyo kuna namna fulani. Kwa hiyo unahitaji hizo mic mbili au moja ile ya kuvaa. Lakini pia kingine, ukiwa na hivi vyombo maana yake unahitaji kusafiri. So kama utakuwa upo, Mungu amekubariki, unaweza ukatoa, kwa sababu hivi vitu ukitoa speaker, ukitoa mic hivyo, yani haunipi mimi, unampa Mungu. Umetoa sadaka mbele za Mungu. Kwa hiyo hata kama pia, kwa sababu vyombo hivi ili uweze kuwa navyo uvitumie kwa urahisi na kwa wepesi na kufika maeneo kwa wakati, kwa haraka, basi pia uko usafiri. Kwa kama una uwezo wa kutoa usafiri wako, yani ukatoa pia kwa ajili ya nikafanyia hiyo kazi, basi itakuwa vizuri sana. Usafiri yote, sababu kuna wakati na wish niende na yani mipango yangu, kwa sababu Mungu akikupa kitu unatakiwa ukifanye kazi. Haimaanishi kwamba shuhuda zitakwama hapa, hapana. Shuhuda zipo, zitaendelea, na nitatafuta pia na watu wengine kwa ajili tu shuhuda pia ziendelee kuwepo. Kwa hiyo niendelee kufanya hiyo kazi, lakini shuhuda pia ziendelee. So vyombo hivi unahitaji usafiri, inaweza kuwa ni gari. Sana sana gari, mimi sipendi kuendesha pikipiki. Pikipiki ni mbaya bana. Mimi sipendi kuendesha pikipiki. Kwa hiyo ni gari. Kwa hiyo kama una gari, mwana wa Mungu, unaweza ukatoa usafiri kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa sababu utaanza kuhubiri maeneo tofauti tofauti na mikoani pia, kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu akikupa ujumbe ufanyie kazi kwa haraka. Kwa hiyo mimi nakushukuru mwana wa Mungu, lakini namshukuru Mungu amenipa hilo jambo na mimi nimeleta kwako. Kwa hiyo ikiwa upo kwenye mazingira rafiki, unampenda Mungu na unaweza ukafanya jambo ukajitoa kwa ajili yake, basi Mungu akubariki mwana wa Mungu. Namba zangu za simu ndizo kwenye screen hapo. Ukiwa vyombo unavyo nitumie, kama uko sehemu wapi au uniambie dukani wapi mimi nifuate, ninafuata. Asante, nakushukuru kwa kuwa pamoja nami kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kinamshukuru Mungu kwa kutuwezesha mimi na wewe tukutane hapa na tuendelee kujifunza. Bwana awabariki sana. Amen.